Wewe sio unakurupuka tu, umesikia maneno ya mtu, oh, bongo sijui bongo kuzuri, sijui hivi bongo kuzuri. We bongo kuzuri, alokuambia bongo kuzuri nani? Sio unakurupuka tu mjomba. Wewe hiyo sehemu uliokaa ndo una nafuu, ndo kuzuri hapo, kwa sababu bongo huwezi kufananisha na maisha unaoishi wewe labda London au Amerika au sehemu nyingine zozote ambako umejichanganya na watu weupe. We bongo mpaka sasa hivi capacity ya bongo, makoloni ya Mportugizi yote wana maisha mazuri kuliko bongo. Ukenda Mozambiki kuna nafuu, huwezi kufananisha na bongo. Ukenda Angola kuna nafuu, huwezi kufananisha na bongo. Ukenda Swazi ya koloni la Mwingereza kuzuri, huwezi kufananisha na bongo. Botswana kuzuri, huwezi kufananisha na bongo. Yaani ile bongo kama inalana, hakuna kitu chochote mpaka sasa hivi una miaka 50. Yaani wewe huwezi kufananisha kabisa. South Africa wewe utaishi, una homa, una malaria, una typhoid, una kifadulo. Kuna gonjwa hilo limeibuka sasa hivi linaitwa sijui nini hilo, linaitwa UTI. Umeona? Haya, magonjwa ya njaa ndio yamejaa hapo nyumbani kibao. Alafu sasa lingine la ajabu bongo sasa, kama una kitu lazima malaria itakukamata, lazima malaria ikushike wewe. Una kitu South Africa una kitu, lakini uzuri wake afya yako iko fresh. Mozambiki una kitu, lakini afya yako iko fresh. Kama unaishi Angola una kitu, lakini afya yako iko fresh. Botswana hapo ukiishi una kitu, lakini afya yako iko fresh. Swazi una kitu, lakini afya yako iko fresh. Balaa tunalo sisi hapo bongo hapo, saa 7 mchana hujakula, alafu una malaria, kichwa kinagonga nyundo kang, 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 kang. Unaweza ukasema kengele ya kanisa ya Mkatoliki hiyo. Fanya mchezo na bongo nini? Bongo ukiona hela wewe muda wa miaka 5 tu hela ishaisha mjomba, unaanza kuongea peke yako, unaweza ukasema mganga wa kienyeji analoga mchana. Ufanya mchezo nini? Hiyo ndo bongo hiyo. Bongo mtu asikuingize tu kichwa kichwa. Oh, we nenda mjomba, ukifika kule utalipwa hela yako, dola yako 4,000, keshi dola 7,000 sio 8,000. Ukifika kule sasa unaanza kulipwa hela ya manate sasa. Sasa hela ya manate unaisubiri mpaka ile hela mjomba ije kutimia, dokumenti zimejamba hizo. Kwenda kuweka visa inatakiwa buku ngapi hizo? Karibu buku 2 hizo mjomba, safari umeingizwa mkenge hiyo. Fanya masiara nini? Madina ufiki, Maka uendi, pua na mdomo. Wafanya mchezo nini? Ah, fujua sasa linawaka mjomba. Alafu kiatu ulichokwenda nacho pea moja tu, maana ukitaka kubeba viatu vingi unaambiwa ah, mjomba, hivyo viatu hivyo unajua usichukue hivyo bwana. Hivyo ndio vitakuwa suspect hivyo. Ah, bwana usiende kabisa na viatu. Wala nguo usichukue nyingi, wewe chukua suruali mbili tu, kesho kutwa si unarudi. Basi wewe kichwa kichwa umesimamisha mshipa, umeshaingia bongo sasa. Sasa no uko kwenye mbuyu, alafu naambiwa ule mbuyu sasa wakati wa kushuka ulishuka kwa kamba sasa. Sasa unaambiwa mbuyu sasa upande huo urudi kule ulikokuwepo juu ya mbuyu, ndio utapomjua shetani ana nguvu hapo. Afanya mchezo na bongo ni bongo, usiingizwe tu kichwa kichwa alafu ukajikuta bongo utakuwa unaongea peke yako kwenye programu ya startup unaambiwa umeweka jina kubwa SAO PPA. Nilikuwepo huko mimi kule ndo nyumbani kwangu. Nyumbani kwako wewe ndo bongo, ushafika hapo. Unasema nyumbani kwako huku huko nyumbani kwako huko ulikotiwa mkenge huko ndo nyumbani kwako. Alafu wewe mtu anakutia mkenge mwenyewe uko huku huku. Sasa kwa nini wewe usimwambie twende wote? Wewe unaingizwa mkenge tu. Ukifika huko unaanza kupewa vihela vyenyewe, unaanza kupewa dola 500 500. Haya, miezi mingapi utakaa? Na unatakiwa isizidi miezi 2, miezi 3. Mziki huo. Itaka shika kasheba hilo, alafu anapiga pemba huko kwenye karafuu kwa mfanya masiara nini?
Unaweza ukasema ile harufu ya karafuu ile mjomba, unaweza ukasema vile vile kifua kinawashawasha sijui nini sijui nini, lakini ukishiba yote inaonekana marashi yale. Unafanya mchezo siku zote ukiwa umeumia, basi mwenzio akiweka perfume wewe unaona inanukia vibaya kweli, rafiki yangu, kichefuchefu tumbo pazia hilo, hamna kitu. Mdudu anaweza akaingia panya huko chini huko akaja kutokezea mdomoni na usijue kama kapita kwenye mdomo wako. Wewe fanya masiara nini? Hiyo ndo bongo hiyo. Wewe anakuambia bongo New York nini? Hiyo hela yako unatamba mwaka mmoja, mwaka wa pili, wa tatu, mjomba unasahau, sio? Unaingia kanisani unafikiri msikitini. Wafanya mchezo ni hiyo ndo bongo. Usikubali kubali tu kuingizwa mkenge mkenge. Mpaka leo huko kuna vyoo vya shimo huko, kila siku vinatangazwa tu mavyoo ya shimo huko yamejaa kibao, naambiwa choo cha shimo kuna kampuni moja sijui inachimba sijui inafanya hivi sijui na nini. Choo cha shimo mjomba, ukishaona hivyo ujue hiyo nchi hiyo darkness, kuna kitu chochote hapo. Habari ndo hiyo, sio umeme hakuna. Wafanya mchezo na viela vyako umenunua ya condition mjomba, kuwaka iwaki. Wafanya masiara, maji unakunywa maji ya ovyo tu mpaka nyeshe mvua ndo unapata unaoga maji yaliokuwa fresh. Maji ukiweka kwenye ndoo sio chini kuna udongo sio, utakuta wanatembea wadudu wale wadudu mnaita bakteria sijui mnaita nini sijui, wanafanya mchezo sio. Hiyo bongo usiingie tu kichwa kichwa, wafanya masiara hapo. Tumezaliwa hapo mjomba. Na wanaojifanya fanya kurudi rudi nyumbani ni wabongo tu. Muhindi akitoka Pakistani akiingia London ndio muoni tena kurudi huyo. Shaka anachukua nationality from British sio, au muhindi kutoka India akiingia nchi, akiingia New York, akiingia Canada, hapo ndo muoni tena huyo. Nyinyi ndo wabongo peke yenu ndo mnajifanya mimi narudi nyumbani, mimi narudi nyumbani, nikawekeza nyumbani, nikawekeza nyumbani, najua nyumbani. Nyumbani. Ushamwona Mkenya kasafiri alafu karudi Kenya bila dogometi, ana pasipoti ya UK, ana pasipoti ya kutoka Germany, kwa sababu wanajua maisha ya nyumbani. Mganda akiondoka umwambii tena habari ya kurudi tena habari ya nyumbani nyumbani. Yaani mambo hayo kacha hiyo tunayo sisi tu wa Tanzania. Huyo Mwisraeli unasikia akirudi Israeli ni milionea, sio Mwisraeli tu vakabundu. Wewe fanya masiara. Maisha hayo usiyachezee. Mungu akikupa opportunity itumie opportunity, sio sio unakurupuka kurupuka tu mjomba. Unaweza ukavaa chachacha ukasema buti la Nike. Ushachoka, ukiipata ile chachacha ile basi unadunda, unaweza ukasema umevaa Nike. Yaani ukifikia hatua hiyo ujue umekwisha. Alafu sasa hivi uko Bongo au dada zetu wana roho mbaya ile mbaya, kibanda cha kwako mwenyewe, lakini mjomba, hey, hayo maneno unajuta kwa nini ulirudi hapo nyumbani hapo, sijui mara moja sijui mara mwenyewe unasema ninakwenda mara moja tu. Bongo haina kusema nakwenda mara moja mjomba, usiseme kabisa si Bongo mimi nimeenda mara moja, never ever. Tiketi yenyewe go and return huna, umepelekwa na tikiti moja tu, unaweza ukasema anasafirishwa kunguni au anasafirishwa kunguru. Kunguru katoka India ameingia Bongo, unaambiwa ndo hajarudi tena huyo. Kwa hivyo na wewe usiishi maisha kama ya kunguru yale. Ukipiga ukienda kule mjomba, ukifika huko nyota ikizimika ndo umekwisha hiyo. Au matajiri wenyewe wanalipa dola 500 500 tu. Unaweza ukakata tiketi wewe. Habari ndo hiyo. Kuwa makini, take care.
Ufupi kama si tuliozoea kuishi nchi za nje hizi. Sasa kama wa South Africa hapa kuna vitu ukivifikiria Tanzania utamani kuishi. Namna kitu kinachoniumizaga kama nikionaga mambo ya matibabu kwa unavyokwenda, na ukienda hospitali unavyotibiwa utasema anavyotibiwa rais wako Bongo. Unapewa huduma mzuri, unapokelewa vizuri, hakunyanyapai. Fungwa maogesi suma nini ambayo Bongo unaambiwa kitu hicho kifungwa su lisali moja 50,000, sio kwa siku 500,000, wakati huku bure tu mwanangu, matibabu bure, si umepata kitu kidogo yani kuna vitu ukivifikiria wewe unaona pale ile Tanzania kweli tunaendeshwa endeshwa mwanangu pale oh. Na vitu nafikiria, ndio maana unaambiwa njaa ya kule na njaa ya huku tofauti.
Unaweza ukawa unahangaika sometimes hata kula shida, lakini unakuwa na imani kwamba mimi ninatoboa. Mimi nakosa mwezi huu, mwezi ujao mimi napata hela. Lakini Bongo ukiwa huna ndo hauna. Yaani ukiwa huna ndo hauna kabisa. Yaani kuipata hela usahau. Unapata kuna kijana anaishi labda anasema anakuwa na msimamo, mimi nitakuja kupata hela nitanunua gari. Awe hana mchongo wote. Lakini huku utakuta mtu tu ujanja ujanja unaishi, mara kapiga daili, kesho naye anakuja na mpira mzuri. Yaani mnakuwa na matumaini. Lakini Bongo mnaweza mkakaa hivyo hivyo mnazeeka tu hivyo hivyo, watu wanakomaa, watoto wadogo, angalia tu. Wengine mimi wadogo zangu au watu wengine niliowazidi umri, ukiona hao ndo kama wakubwa kutokana na ukame wa maisha, chapati na miogo we pale. Ukumbuki mwaka ule nilikaa mpaka suruali zote zikaanza kupasuka hapa mbele. Yaani kama yule jamaa mimi ndo kanifurahisha katika swala la kusema acha vitu poa tu, mimi niliachaga vitu tilipile, nimekuja nikaacha maungo yangu kibao, maviatu kibao. Mbona nilikuwa nayakumbuka. Nilikaa nguo mpaka zikanitoboleka, nguo zimetoboka. Nenda kushona kwa fundi hapa kote zimepasuka hapa.